Bana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari. I hope you good. Hii ni East Africa TV ambayo unatazama. Tuko na producer bora wa mwaka wa hip hop kupitia tuzo za Tanzania Music Awards ambazo zimetolewa Aprili 29. I hope jina lake ulilisikia limetajwa na tuzo ameonekana nayo kwenye picha. So amedondoka East Africa TV, East Africa Radio, ametoka Planet Bongo, amepiga interview na E News, ila hii hapa ni digital ya East Africa TV ya share na sisi mawili matatu. Mzee wangu, inakuwaje?
Shwari.
Kama kawa.
Oguchi.
All good wangu.
Yeah.
Kwenye Instagram yako nimeona Ladies First, una project ya kufanya kazi labda na watoto wa kike. Tumeona mention Maua Sama, Zuchu, Mimi Mars, Lulu Diva. Kwa season nini ya watoto wa kike tu kufanya nao kazi?
Yani nyimbo zinakuja, nadhani Zuchu kashatoa, Maua Sama kashatoa, inakuja ya Chuga Queen, Mimi Mars, inakuja watu wengine wengi. So yeah, it's so good man. Lulu Diva, shout out. So yeah, watu wategemee ngoma nimefanya na kina dada size kidogo. Yeah.
Kwa sasa hivi kama wasanii wa kiume umewapumzisha au ni
No. Yani nimeongea tu ladies first kwamba ngoma zinaanza kutoka hizi. Za wanaume zinatokaga kila siku. Miaka nenda rudi zinatokaga, za wadada zinatokaga, lakini nimefurahi kuona kwamba nyimbo zinatoka kwa mfululizo wa wadada ambazo nimefanya mimi. Yeah.
kwa haraka haraka producer S2KIZZY ana hit karibia 100 bila shaka, si ndio?
Nyingi sana sikumbuki. Yeah, don't count it. Yeah.
Ngoma ambazo umezitengeneza ambazo hizo hits zimefanya vizuri zaidi, kwa namna moja au nyingine, ningependa kufahamu wewe unafaidika vipi na zile ngoma ambazo zimehit mpaka sasa hivi?
Nafaidika vitu vingi. Kwanza napata pesa ya kutosha. Pili, hiyo ni lifetime project, kwa hiyo malipo yanaendelea kuwepo siku zote. Kuanzia kwenye miraba, mambo ya royalties na kila kitu. So, you know, music is a business, so business, biashara inazidi kuwa kubwa. Yeah.
Turudi kwenye tamko lako ambalo lilitoa kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter na Instagram kwamba sasa hivi S2KIZZY amepanda bei, bila milioni 4 huwezi kufanya naye session yote studio. Feedback ya wasanii imekuwa vipi baada ya kusema vile?
Watazoea tu. Cha msingi ni kwamba waendelee kufuatilia, watazoea. Mimi naamini watazoea. Kama wana shoot video milioni 50, 60, 70, kwa hata kufanya nyimbo kwa milioni 4 ni hela ndogo. Kwa hiyo wasanii wanajua kwamba na wakisema na namaanisha. Yeah.
So wameanza kuibuka au bado kwanza?
Wanatokea kama kawaida, nyimbo zao zipo pale, hit song zipo pale, kwa hiyo watazifuata tu.
Wewe ulishazifanya kwa bila milioni huwezi kuzitoa.
Hawawezi, ili wazoee inabidi watengeneze mazingira magumu, wataifuata tu nyimbo, watatoa hiyo milioni 4.
Kwa ambao umesharekodi nao afu ngoma zao zipo na umetangaza bei ya milioni 4, wasanii unaweza kuwataja ambao ngoma zao zipo hapo?
Zipo nyingi sana. Wasanii, mimi nimefanya kazi na wasanii wote. Wote, unaowajua wewe wote. Kwa hiyo ngoma zao zipo wote. Kwa hiyo wao wote ukiona nyimbo inatoka, nilisema kwa baada ya Ramadhani ujue kabisa mtu katoa hela. Yeah.
Sasa, kwa mimi experience yangu fupi ambayo nimejaribu kuchunguza baada ya kusema ile tamko lako la milioni 4 na nika refer kwa maproducer waliopita waliobahatika kutangaza zile bei, inaonekana baadaye kama walistack fulani hivi. Haukuwaza hilo, labda ukitangaza bei ya milioni 4 unaweza labda ukakwama, wasanii wakakimbia tena usifanye.
Mwaka juzi nadhani nilitangaza na tufanya show dola 1000, watu wakasema hivyo hivyo, lakini ngoma zinaendelea kutoka kama kawaida, projects zinaendelea kutoka. Cha msingi ni kuwa na kitu unique na kufanya kazi sana, kumuomba Mungu sana, kutafuta sound mpya. Watu wote wanapenda kitu kizuri, no matter how expensive it is. Watu wanaweza kanunua Richard Mille la bei milioni, dola milioni, mtu akanunua Bugatti kutokana tu ni noma. Kwa hiyo ukishakuwa na kitu noma lazima watu watafuata. Yeah.
Na hii inakuwa kwa wasanii wote, labda inategemea labda kuna baadhi ya washikaji ambao pia ni wasanii kama Country Wizzy, Diamond ambao unajua wanatoka karibu, huwezi kuwachaji hiyo pesa.
Hamna, hiyo ni biashara. Tunapokuja kwenye kazi ni kazi, biashara ni biashara. So watu wote bei ni hiyo hiyo.
Kwa Country Wizzy kweli Diamond
Aka brother, wote bei. Diamond analipa mbona? Kwa sababu si biashara. Wenyewe wanajua ni biashara. Kwa hiyo Country hawezi kuja kwangu akisema nataka kufanya kazi. Country anatamani mimi nifanikiwe. Ili mimi nifanikiwe inabidi tufanye biashara. Kwa hiyo ili tufanye biashara inabidi yeye atoe. Anapokuwa analipa fresh. Yeah.
wanasema producer na video director wanaweza wakaanza kazi pamoja, lakini kimaendeleo director anaweza akaja kuwa juu ghafla kuliko producer kutokana labda na marupurupu ambayo anapata au jinsi ambavyo analipwa na wasanii. Unaipitisha hii kauli ambayo unazungumza hivi?
Hiyo labda sijui na producer. Mimi maendeleo yangu najua yananitosha, nashukuru Mungu. Si complain na director sijui na nani. Kila mtu ana maendeleo yake, kila mtu ana plan zake. So kwa miaka labda sijui nyuma, lakini mimi nashukuru Mungu ninachokipata, I'm good and sioni kama natofautiana na wenzangu hivyo kwamba nini, lakini najiona nipo kwenye stage nzuri zaidi compare hata na vivyo vitu ambavyo wanavisema. And madirector nadhani wamepata hiyo opportunity zamani kutokana na ndo kama ile nilikuwa nakwambia, msanii anaweza kalipa milioni 50 video. Mtu akibakia na hela Video inashoot siku moja mbili, lakini hela inabaki, shangaa mtu anapata milioni 10 milioni ngapi. Kwa hiyo akiona video nyingi. Yeah.
So unaamini lakini producer wanaonekana kuwa na maendeleo zaidi, I mean madirector kuliko maproducer.
Ah no, tuko sawa. Yaani sisi kila mtu maendeleo yanatokana na wewe mwenyewe. Mimi siamini kama director ana maendeleo kuliko sisi, wala sisi tuna maendeleo kuliko madirector. Kila mtu ana maendeleo yake kutokana na yeye. Anaweza akawa producer ana maendeleo kuliko director au director ana maendeleo kuliko. Ni wewe plan yako ya biashara. Yeah. Kaongea kitu lakini muda kweli muda umepita hatujafanya kazi, lakini hatujatoa, sio hatujafanya, hatujatoa kazi, ila kazi zipo na zitatoka. Yeah.
Studio umeshafanya kazi kama ngapi na Alikiba mpaka sasa?
Hazipo, siwezi kusema ngapi, ila zipo. Kuna collab, kuna nini. Tunakutana, piga story, plan na nini. Kwa watu wategemee. Hiyo ni moja kati ya surprise pia watu. Yeah.
Lakini kuwa kwenye upande upande unahisi imekukosi kwa namna moja au nyingine?
Mimi sipo kwenye upande wote, mimi ni producer wa Tanzania. Ndio maana nipo kwenye Tanzania Music Awards. Sio producer wa sehemu fulani. Producer wa Tanzania, ila ni producer wa dunia. Naweza kufanya kazi na msanii yoyote na mtu yoyote, hamna mtu ananizuia yoyote. Yeah.
Any plan kwa ajili ya mikono yako, kazi zako ya mikono yako kwa Afrika na Tanzania kwa ujumla?
Yangu inakuja album, my album is coming out this year, so watu wawe tayari, it's a big album. Watu wawe tayari tu. Yeah.
Baya ni S2KIZZY, producer bora wa mwaka kupitia tuzo za Tanzania Music Awards. Story kwa chache tu, I hope umeenjoy kumsikiliza na kumtazama. Issue ni simple, fuatilia YouTube ya East Africa TV, fika pale Instagram pia East Africa TV.